Majina.
Naitwa Mheshimiwa Diwani, jina langu naitwa Yadhamen Jafari Ng'onde, diwani kata Mafizi, tarafa Nzenga, wilaya ya Kisarawe.
Changamoto.
Changamoto tulionayo katika mradi huu wa maji, mradi tumepata mradi toka mwaka 2012 kuja na 13, lakini mradi una gharama zifuatazo kama milioni 300,794.3, lakini 5% ya mradi huu umechangiwa na wananchi ni kama milioni 9,021,000. Lakini mpaka sasa chanzo cha mradi huu, mradi umetoa maji kama wiki 3 mfululizo. Kwa hiyo toka hapo changamoto zilizojitokeza kupasuka kwa mabomba, mto Ruvu pale intake kuna tatizo la chanzo kile cha mto, kwa maana ule mto unafukia kile kisima. Kwa hiyo hatima yake ili maji yaweze kupatikana ni lazima ichukuliwe nguvu kazi kwenda kufukua kile chanzo cha mto ndio maji yaweze kuvuka kwenda kwenye intake juu. Kwa hiyo inafikia hatua mpaka sasa wamekata tamaa juu ya mradi huu, na mimi kama diwani majukumu yangu nimeyatimiza kwenye baraza la madiwani, kwenye vikao vya kamati nilikuwa mjumbe wa kamati ya huduma za jamii, moja ya shughuli ambayo tulikuwa tunasimamia pia na miundombinu ya maji. Lakini mpaka sasa wataalamu mbalimbali wa halmashauri kupitia mhandisi alileta timu hapa kushughulikia jambo hili, lakini mpaka leo halijakamilika. Kwa hiyo tunaiomba serikali ichukue hatua, kwa sababu chanzo hiki ni muhimu, kwa sababu maji ni uhai. Maji yanapatikana umbali wa kilomita 4 kutoka hapa, kwa maana inakuwa ni adhabu kwa watoto pamoja na wazee, vikongwe na wajawazito, kwa sababu kilomita 4 ni umbali mrefu sana, na tukizingatia sera ya Mheshimiwa Rais anasema kwamba mtue maji, mtue mama ndoo, kwa maana anahitajika maji ayapate karibu ili aweze kukidhi mahitaji yake ya muhimu ya kila siku. Asante. Kwenye vikao changamoto hii niliomba nguvu ya ziada kupitia kamati yangu ili itokee siku moja waje wafungue huu mradi, kwa maana maji tuhimize maji yatoke, lakini mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii aje afungue, na kweli tulikubaliana. Tulipokwenda kwenye kile kikao mpaka na maamuzi ya baraza, ikaonekana tukatoa muda wa siku 14 mradi huo uwe tayari umekamilika. Lakini hivi ninavyozungumza hapa niko kwenye hiki chanzo, mradi haujakamilika, na kamati ile sasa hivi kuna uundaji wa kamati. Sasa nimehama kutoka kamati ya huduma za jamii, sasa ni kamati ya uchumi, na mwenyekiti wangu nimehama naye, maana naye wote tuko kwenye uchumi. Kwa hiyo maana yake jukumu hili sasa liko kwenye kamati husika ambaye imechaguliwa kwa sasa. Kwa maana kama baraza, kama halmashauri, mimi ni diwani wa halmashauri, kwa maana nasimamia shughuli na maendeleo yote ambayo kama halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, kwa maana tumezungumza na sasa nafikiri hata viongozi wa ngazi ya mkoa na sehemu nyingine hawana taarifa, lakini kwa kuwa taarifa huwa zinakwenda kwa maandishi, najua watakuwa wanajua miradi yote iliyoko ndani ya wilaya ya Kisarawe, ipi ina wananchi wanapata huduma na ipi hawapati huduma. Kwa hiyo nafikiri kama wataweka mkazo, wananchi wataendelea kupata maji.